Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Yeah, yeah, yeah.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Prospero. Oh, I wanna wish
You a Merry Christmas.
Wish your neighbor.
I wanna wish you a Merry Christmas.
Wish your neighbor.
I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
I wanna wish you a merry.
I wanna wish you a Merry I wanna wish you a Merry Christmas.
Whoa.
I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Second, I wanna wish you a merry.
Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
Oh, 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 oh.
Wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Sasa.
Heri ya Krismasi. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema siku zile amri ikatoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Sham. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni mtu wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika huko kukaa, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Na kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sema pamoja na mimi, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Rudia tena nyuma yangu, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Nataka tu nikuachie kitu kidogo kati nataka kuruhusu siku wa leo ya kwamba Kristo Yesu aliamua kuja duniani. Alichagua hivyo kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Kila mfalme, kila mkuu na kila mwenye mwili na kila roho huwa inapenda kuendelea kuongezeka wala sio kupungua. Ukimwangalia kila mfalme katika historia ama sasa, angependa madaraka zaidi, nguvu zaidi, uwezo zaidi. Lakini Yesu peke yake, Yesu peke yake akaamua kuvua nafasi alionayo ya ufalme, madaraka, mamlaka, nguvu na cheo. Sasa hivi hata kama maisha ya ukubwa na utu uzima na uzee, nategemea ni una umri gani ulionayo, lakini ukiambiwa urudishwe reverse kabisa ukafungwe nepi, hiyo mwenyewe wewe utasema hiyo sasa hapana. Kama kuna cha kurekebisha, naomba nirudishwe miaka kadhaa 15 20 hapo nyuma, si ndio? 8 mingapi niweze kufanya marekebisho, lakini nikaanze kwenye nepi, hapana, si ndio? Sasa yeye aliye Mungu, maandiko yanasema kwenye ile Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 9, anasema aliona kwamba kule kuwa sawa na Mungu kwamba sio kitu cha kushikamana nacho, bali akanyenyekea. Unyenyekevu wa kwanza wa Kristo sio msalabani.
Ni kukubali kushuka duniani, kukaa kwenye tumbo la mwanadamu, mwanamke, na kukaa kama mtoto, na bado asipate nafasi hata ya kuheshimika kama mwanadamu wa kawaida. Akatwezwa kuliko wanadamu na ubinadamu, akashushwa ngazi kuliko ngazi ya kawaida ya binadamu, ingawa kuwa binadamu kwake kulikuwa kushuka kwa kiwango cha mwisho. Ni pendo la namna gani? Mbaya zaidi, anasema siku hii ambayo tunaiadhimisha leo ya kuzaliwa kwake, anaeleza Luka, anasema walikuwa wamekwenda wazazi wake kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, na Mariamu mkewe naye akaenda kuhesabiwa. Kwenye hiyo hesabu ya hao waliohesabiwa, Yesu hakuhesabiwa. Mwambie mwenzako, Yesu hakuhesabiwa, ingawa alikuwepo.
Yesu hakuhesabiwa.
Kabla hajaambiwa hakuna chumba cha yeye kuingia, yeye mwenyewe alikuwepo, ni Mungu. Ufahamu umekamilika, maarifa yamekamilika, uwezo umekamilika, nguvu zimekamilika, lakini alikuwa katikati yao, wala hawakumtambua wala hawakumuona. Vitu vya kiungu huja kwa sura na kiwiliwili kama Yesu alivyokuja katika ubinadamu. Huwa vikija havionekani wala havitambulikani, lakini ni halisi kuliko ulimwengu uliotuzunguka. Ambaye mwenzako, vitu vya kiungu vilivyowekezwa na Mungu ndani ya maisha yako huja kwa umbo la Kristo alivyokuja katika mwili. Havionekani, havitambulikani, lakini ni halisi.
Power.
Haleluya. Hakupata nafasi katika hori ya kulia ng'ombe, ndipo palipoonekana pangewafaa, lakini sio katikati ya wanadamu. Siri moja ya Christmas ni hii: kitu cha kimungu hata kisichopopewa nafasi kinatafuta nafasi. Yesu amekuja, dunia imejaa. Dunia imejaa. Wanahesabiwa watu, yeye hakuhesabiwa. Alikuwepo, lakini anaonekana huyu ni mama mjamzito, lakini yeye anajua sio ujauzito, ni Yesu. Kila Mkristo ana la kuchukua kwenye maisha ya kuzaliwa kwa Yesu.
Oh yes, I receive.
Anasema malaika akawatokea wachungaji. Kile kitu cha kimungu kinajitafutia nafasi. Ukiendelea pale chini zaidi, anasema mamajusi wa kutoka mashariki wakaona nyota ya kifalme juu yao ikiashiria kuzaliwa kwa mfalme. Kitu cha kimungu kinajitafutia nafasi. Ukiendelea pale chini zaidi kidogo, anasema na hao mamajusi walipokwisha kuingia nyumbani, wakamuona mtoto, wakampa zawadi, uvumba na manemane, wakamsujudia. Wakaonywa na malaika wasirudie njia ile. Alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, lakini mamajusi hawakumkuta kwenye hori ya kulia ng'ombe. Wachungaji walimuona kwenye hori ya kulia ng'ombe, lakini mamajusi walipokuja kesho yake, walipoingia nyumbani, kile kitu cha kimungu hakikai sehemu moja wala hakiwezi kufia kwenye banda la ng'ombe, kinajitafutia nafasi.
Oh yes, I receive. Power.
Akakaa miaka 30 kama kijana wa kawaida, akaishi miaka 30 kama mtu wa kawaida, lakini majira na nyakati zilipofika, kile kitu cha kimungu kikajitafutia tena nafasi. Alipoangikwa msalabani akafa, akazikwa. Siku ya tatu kile kitu cha kimungu kikajitafutia tena nafasi. Sawa Bwana Yesu, asante kwa kunijia katika mwili, ingawa mwili Ulikuwa umejaa, usikupe nafasi, lakini ulimwengu wa kiroho hutafuta nafasi. Tusimame. Mikono yako inue juu.
I receive.
Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Christmas hii ya 2021, ikiwa ni Christmas yangu ya kukuachia nafasi kwenye maisha yangu, ili na wewe uniandalie nafasi kwa Baba yako wa mbinguni na uniwekee nafasi katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninakiri uwepo wako kwenye maisha yangu, uwe halisi kwangu, uwe halisi sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninakukiri kwenye maisha yangu, ninakukiri mbele ya wanadamu, nawe unikiri mbele za Baba wa mbinguni na malaika zake. Ee Bwana, upate nafasi. Mariamu anawaambia kamati ya harusi pale Kana ya Galilaya, anawaambia fanyeni lolote atakalowaambia, mpeni nafasi, hamtapungukiwa. Yesu anamwambia Martha, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sikukuambia ukinipa nafasi? Christmas hii, Christmas ya kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yako, kwenye imani yako, kwenye nyumba yako, kwenye mji wako. Ulipoishia wewe, sawa, wewe umeishia hapo, lakini hebu mpe yeye nafasi ili ajitanue, ili ajitangaze, ili ajitamke, ili ajitukuze, ili ajitambulishe, ili aende mbele ya yale usiyoweza kwenda mbele yake, ili azungumze na yale usiyoweza kuyazungumza. Yupo, lakini hajapewa nafasi. Ili zilazimu mbingu ziwapigie wanadamu kelele, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, lakini hamjamsikiliza, hamjampa nafasi. Msikilizeni, utaokolewa kwenye maisha yako. Yesu apewe nafasi. Usiogope, vitu vya kimungu vinazaliwaga kama Yesu. Huwa vinabanwa, havionekani. Huwa vinabanwa, havihesabiki kuwa ni kitu. Anasema hakuwa na sura hata tumtamani. Mwili wake uliharibiwa, alijeruhiwa, alichubuliwa, wala hakuwa na umbo, wala hakuwa na uzuri hata tumtazame. Lakini alichubuliwa na kuteswa kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu. Huyo mtu ambaye tulikuwa hatutaki hata kumwangalia sura, kumbe adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Tumpe nafasi. Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote, kila aliyempokea alimpa, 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 alimpa. Hey! Sema Christmas yangu ni ya Yesu kupewa nafasi harusini. Kama Kana ya Galilaya atapewa nafasi kwenye kamati ya harusi. Alipopewa nafasi kwenye kamati ya harusi, wakasema jamani, ni kweli hajachanga mchango wa harusi, na ni kweli sio mwenyekiti wala sio mjumbe wa kamati, lakini mnaonaje mkimsikiliza? Mama yake akawaambia, mnaonaje mkimsikiliza? Na lolote atakalowaambia mpeni nafasi. Mwambie mwenzako, nimempa Yesu nafasi, subiri uone kitakachotokea. Kama mchezo mchezo, mwambie mwenzako kama mchezo mchezo tu.
Mariamu na Yusufu walimzalia kwenye nini? Tumia tu Kiswahili cha sasa. Kwenye nini? Kwenye banda la ng'ombe. Wachungaji walimkuta kwenye nini? Mamajusi walimkuta wapi? Nyumbani. Na mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 alimkuta wapi? Hekaluni. Na mnyang'anyi mkono wake wa kushoto alimkutana naye wapi baada ya pale? Paradiso. Mpe tu nafasi uone. Hey! We mpe tu, mwambie mzee, hapa nilipofika, hapa nilipofika, kabla injini haijachemsha kabisa, baba naomba chukua nafasi, endesha haya maisha, niongoze haya maisha, niongoze hii kamati, niongoze hii nyumba, niongoze hii nchi, niongoze haya maisha. Give Jesus a chance. Sikukuambia ukiamini utaona. Mnalia nini? Sikukuambia sema na mwalimu, unajua ulisema kwamba ni kweli atafufuka siku ya mwisho. Mbona umefunga nafasi kabisa hapa katikati? Sina cha kufanya hapa. Anajua atafufuka siku ya mwisho. No, ondoa hiyo siku ya mwisho. Nipe ka chance. Kuna kitu naweza nikafanya hapa. Ni kweli dakika zimebaki chache na wiki imebaki moja, ila usiufute 2021. Weka kanafasi hapa hapa ndani ya hii wiki iliyobaki. Hey! Mwambie mwenzako weka nafasi. Hata kama umekuja humu ndani una miaka 99.99, weka chance. Mwambie mwenzako weka nafasi. Anaweza kufanya mambo kashangaa. Nataka tuombe pamoja. Ni Christmas yetu ya kumpa Yesu nafasi. Mwambie mzee, nimekimbizana hapa palipofikia. Embo na wewe, sikukuambia ukiamini utaona. Ni kweli najua siku ya mwisho, achana na mambo ya siku ya mwisho. Nipe, usifunge kitabu. Nipe nafasi kwenye chochote kile, usifunge kabisa. Usifunge kwamba hapa ni ndio mwisho. Niwekee na mimi nafasi kwamba ninaweza nikaingiza mkono mahali nikafanya jambo, nikashangaza wanadamu, nikashangaza wenye mwili, nikawashangaza mataifa, nikashangaza wakuu, nikashangaza wenye fedha, nikashangaza wenye nguvu, nikashangaza wenye dharau, nikashangaza wenye kiburi, nikashangaza wenye majivuno, nikashangaza mataifa. Ni mtu mwenye akili zake, maana alikuwa Mungu 100% na binadamu 100%. Unafikiri alipokuwa tumboni mwa Mariamu, unafikiri alikuwa hasikii wanachokiongea na Yusufu? Kama Yusufu alikuwa anafanya chochote, unafikiri alikuwa hasikii? Wakati wanahesabiwa na Yusufu anasema, Yusufu naye akaenda na Mariamu ili apate kuhesabiwa na Mariamu. Unafikiri hakusikia Yusufu aliposema kwamba watahesabiwa wawili wakati wako watatu? Lakini anasema hamna shida. Kitu cha kimungu hata kisipopewa nafasi hakifi eti kwa sababu hujakipa nafasi. Muulize Yusufu, atakuambia. Alibana kwenye nyumba ya baba yake, akabanwa na kaka zake, akabanwa na Potifa, akabanwa gerezani, lakini bado ile mbegu ilikuwa inapambana.
Aha.
Inatafuta pa kutokea.
Yes.
Inatafuta pa kutokea. Ikibahatika ikatoka, ulimwengu utashangaa. Tulifikiri tuliizika miaka 20 na ngapi iliyopita. Anasema Mungu alitangulia kunipeleka mimi Misri ili niwaandalie ninyi chakula msije mkafa kwa njaa.
Power.
Hautazuilika kuanzia leo katika jina la Yesu. Msimu huu wa sikukuu ninaachilia neema juu yako. Hautazuilika mjini, hautazuilika shambani, hautazuilika kijijini, hautazuilika mashambani, hautazuilika kazini, hautazuilika mahali popote katika jina la Yesu. Umebeba mbegu isiyozuilika, haizuiliki.
Yes. Yes.
Namba 2, kitu cha kimungu hakikwepeki. Mwambie mwenzako kitu cha kimungu hakikwepeki. Hakikwepeki. Kukizuia huwezi. Ukikinyima nafasi kitatafuta nafasi.
Ukitaka kukificha uso wako kitadhihirika tu. Walimuua Yesu, wakafikiri wamemaliza, wanakwenda kumsulubisha, wameshamkamata, yuko kwenye mikono ya Pilato. Wanafikiri wamemaliza, wanakutana na mtu anafanana kama Yesu, anaongea kama Yesu, anatembea kama Yesu, anavaa kama Yesu. We na wewe ulikuwa naye. Anasema sio mimi. Mwingine anasema hata mimi ninakujua wewe. Kikwepeki. Wamemchukua Paulo anahubiri Injili na Sila, wakawakamata, nyie mnaharibu watu hapa. Walifanyia deliverance kijakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi, wakamweka ndani ili asiendelee kufanya hizo kazi, wakamweka gerezani saa 8 za usiku kama sasa hivi.
Oh yes.
Magereza ka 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 ka. Ukitaka kukikwepa hakikwepeki, utakutana nacho tu.
Oh yes.
Kuna jamaa wakawakimbia, sio wamewakimbia kutoka wapi, sio ni Yerusalemu ama ni Galilaya, wakawakimbia. Wakasema sasa tunahama huu mji, tunaenda mji mwingine. Walipofika wakashangaa watu kama wale wale waliowakimbia kule, wakawakuta kule. Wakasema watu wale walioupindua ulimwengu wamefika hata huku. Ah. Mwambie wenzako, mbegu ya kimungu idharau, ipuuze, ipinge, ipige, shindana nayo. Baada ya miaka 3 nenda na nganga Mtwara, unakutana nayo ile ile. Hiyo inaitwa sikuachi mpaka unibariki. You can never escape that.
Oh yes.
I said you can never escape that.
Hauwezi ukaikwepa hiyo.
I pray for you today. Mungu akupe neema. Sema nina sifa tatu kwa sababu nina Kristo ndani yangu. Namba 1, hata nikizuiliwa nafasi, mbegu nilionayo hutafuta nafasi. Ushawahi kuona aina ya miti inayoota kwenye miamba inapasua, nakuta miamba imecrack upande huu na upande huu, ili mti fulani fulani una mizizi korofi korofi, ufanye nini? Utoke. Unaishi kwenye hali ya ujangwa jangwa, mvua hata isinyeshe miaka 3 haukauki. Ule haunyweshewi na mtu wala hauhitaji kumwagilia. Mbegu yake imeandaliwa kukabiliana na mazingira korofi. Ndio maana akasema neno la Mungu ni kama punje ya haradali. Sifa ya haradali tofauti na mbegu nyingine nyingi duniani. Sifa ya haradali inaota mashariki ya kati ambako ni jangwani. Ichukue nenda kaioteshe sijui Mufindi kwenye baridi, mvua zinanyesha karibu kila siku, inaota. Itoe hapo ipeleke Dar es Salaam kwenye kichanga, inaota. Ipeleke Ugweno milimani kwenye miamba na milima na mawe mawe na ukame, inaota. Ipeleke Same na jua kali, inaota. Peleka utakakopeleka, haradali hakuna sehemu haioti. Sema mimi ni mbegu isiyozuilika. Mimi ni mbegu isiyokwepeka. Ninakwenda na kuibuka tena. Ninakwenda na kufufuka tena.